Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena, mimi mjoli wako na rafiki yako mpendwa na mchungaji Pastor Sabato Jonathan. Ninapenda tena kukualika katika wakati mfupi tutafakari neno la Mungu. Siku ya leo tutakuwa na neno hili sehemu ya kwanza. Linasema vigezo na ahadi kuzingatiwa katika kupokea ahadi za Bwana. Ni wengi tunasikia habari za ahadi za Bwana, ni wengi tunatamani kuzipokea hizo ahadi, lakini hatujui vigezo na masharti. Sasa leo natamani nikupatie hii siri, na hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Usichoke kufuatilia vipindi vinavyofuata, utapata sehemu nyingine ya pili ya somo hili, ya kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa katika kupokea ahadi za Bwana. Basi kabla sijaendelea, nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anatufuatilia katika vipindi hivi. Tunapohitaji kujifunza, ninamuombea pata kumpatia Roho wako amuelimishe na amfundishe hiki tunachoenda kujifunza. Kwani naomba nikiwa na imani kwa jina la Yesu, amina. Makampuni ya duniani, mfano kampuni ya Coca-Cola, au tuchukulie makampuni ya mitandao hii kama Vodacom, MTN na mitandao mingine, yakiwa yanaahidi kupatia watu zawadi, huwa yana vigezo na masharti. Mfano Coca-Cola sometime huwa wanakuwa na zile chupa zao za soda, alafu wana kile kisoda, kile kimfuniko cha juu, alafu sasa kwenye kile kimfuniko inatakiwa sasa ukifungue na ubandue kale kajarada kandani kale. Ukisha kabandua hivi, ndio basi sasa utaona hiyo zawadi yako ambayo unataka kupewa. Ahadi yao kama wasema kunakuwa kuna kushinda gari, wenda pengine kunakuwa kuna kushinda baiskeli, bicycle, wenda kama ni habari ya pikipiki, kama ni TV, kama ni nyumba, inabidi ubandue uone wewe unastahili kupata kipi. Sasa hata katika habari hizi za neno la Mungu kuna vigezo na masharti. Wale wa Coca-Cola ukinywa alafu usipobandua kale kakizibo na kuona zawadi yako, unakuwa umekosea masharti. Hata vifurushi vya kwenye simu huku kwetu Tanzania, zile bando zetu zile huwa zinakuwa na masharti. Kuna bando ambalo inabidi lazima uwe na 500, alafu pia kuwa na 500 tu kwenye simu haitoshi. Inabidi pia ubonyeze ije menu na yani kuna vigezo vya kufanya. Sasa huku ukinywa soda na ukaacha huwezi ukapata. Inabidi unywe soda, ufungue kale, upate uone umejishindia nini, na ukiona tu vile ukaacha na penyewe huwezi ukapata. Inabidi sasa uchukue tena hatua uende ofisini. Kwa hiyo kuna namna, kuna vigezo vya kufata ili upokee ahadi. Hicho ndio ninachokimaanisha. Na vivyo hivyo hata kwenye neno la Mungu kuna vigezo vya kufuata ili Mungu atimize ahadi fulani fulani katika maisha yako. Sasa nianze na kigezo cha kwanza. Maana kutofuata vigezo hivi huwezi ukapokea ahadi. Kwa hiyo inabidi uelewe, na nitaenda kwa mifano kabisa. Kigezo cha kwanza kitatoka katika kitabu cha Kutoka 19 mstari ule wa 5. Na hiki ni kipindi cha wana wa Israeli na Musa alikuwa ndiye kiongozi wao.
Kitabu cha Kutoka 19 mstari ule wa 5 kuna maneno haya. Anasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu pia. Musa na wana wa Israeli wanaambiwa na Mungu, ikiwa watatii sauti ya Mungu kweli kweli. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili bado wanasema na kulishika agano la Mungu. Kuna maagano mengi ambayo Mungu anafanya na wewe, lakini pia kuna sauti ya Mungu kupitia neno lake. Hivyo vigezo ni vya muhimu sana. Yale maagano uliyofanya kwa wale ambao wanabatizwa huwa wanakuwa na viapo wanavifanya, ni maagano na Mungu ya kwamba sitauza madawa ya kulevya wala sitatumia madawa ya kulevya. Nitatumia nguvu zangu na kalama nilizonazo kwa ajili ya kutangaza Injili. Huwa kuna viapo vingi ambavyo watu wanaapa, lakini wengine waliweka nadhiri ya kwamba Mungu ukinifanikisha nikasoma. Hapo unaweka maagano na Mungu ya kwamba ukinifanikisha nikasoma nitakuja kukufanyia kitu fulani. Lakini sasa wengi wamesahau maagano, wamesahau viapo vyao. Sasa Israeli wanaambiwa kwamba kama utashika agano langu, hapo ndipo wewe utakuwa tunu kwangu. Yaani hapo ndipo wewe utakuwa ni mtu ambaye ni wa thamani ya juu sana kwangu. Wewe ndio utakayekuwa tunu. Tunu ni kama tuzo fulani, ni kama kitu ambacho inabidi apokee mtu mshindi. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mshindi wangu. Wewe ndio utakayekuwa mtu ambaye unastahili kuendelea kupokea tuzo kwangu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni habari ya kusikia sauti ya Mungu kweli kweli. Yale yote ambayo Mungu ameyasema katika neno lake, ukiyafuata na ukayatii kweli kweli na ukaendelea kushika maagano yote ambayo Mungu amesema, basi Bwana atakufanikisha sana. Na anasema hata kuliko makabila yote ya dunia. Maana hata hivyo hata hao nao ni watu wa Mungu. Wasema sasa wewe ukijua kweli unakuwa uko tofauti kidogo. Unajua ukipata baraka ukiwa na Mungu ni tofauti na mtu ambaye anapata baraka za Mungu na huku hana Mungu, na sasa hapo huyo ni mtu akuja kuangamia milele. Najua wengi wanapata mvua, wananyeshewa mvua, jua ni la Mungu, hewa ni ya Mungu, lakini bado wanafanya mambo ambayo si sahihi, na bado Mungu saa nyingine anawabariki na anawaacha wanaendelea kuwepo, ili siku moja wewe unayemjua Mungu sasa uje ushare na yeye, huyo mtu habari njema, aache njia yake mbaya na mfuate Mungu. Lakini sasa ukiwa na Mungu una uzima wa milele na unakuwa na baraka, na Mungu anajivunia wewe, anakufanya kuwa tunu. Kitu cha pili kinapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Hiyo ni condition ya kigezo. Hivyo ni vigezo na masharti. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Juu ya mataifa yote ya dunia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa hiyo utabarikiwa kila kona. Hapa nimesoma mstari wa kwanza, nikaluka nikasoma na mstari wa tatu. Kwa hiyo kigezo na masharti hapa ni kusikia sauti ya Mungu kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake. Sauti ya Mungu ni nini? Neno la Mungu. Sauti ya Mungu ni nini? Ni pale ambapo watumishi wa Mungu wanakuja wanakuelekeza. Kama ninavyosema hapa, hii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni nini? Ni pale ambapo unasikiliza maneno yaliyo ya kweli kwa mtu yeyote yule unayekutana naye. Na je, utasikia na utafuata? Ukifuata inakuwa ni bora kuliko kukataa.
Kitu kingine ni katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, na hiki sasa ndio nitakikazia, alafu nitamalizia na kitu cha mwisho. Katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili kuna kigezo pia. Anasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Kwa hiyo Mungu ni mweza, mkono wake haujapunguka na wala masikio yake si mazito. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kumbe kuna condition hapa pia ya kwamba maovu yana uwezo wa kufanya Mungu usiuone mkono wake katika maisha yako. Maovu yana uwezo wa kufanya Mungu asisikie hata maombi yako. Kama unafanya maovu ya namna yoyote ile, kupokea ahadi za Bwana ina uwezo wa kuwa changamoto kidogo. Kwa kigezo kingine kimojawapo ni kuacha uovu, kuacha dhambi, kuacha mambo yoyote ambayo yako kinyume na Mungu. Dhambi ni nini? Uovu ni nini? Dhambi ni kuvunja sheria za Mungu, ni kufanya uasi wa yale maagizo yote ambayo Mungu ameagiza katika neno lake. Kama Mungu ameagiza usiibe, ukiiba umefanya uovu. Kama Mungu ameagiza usiseme uongo, ukifanya umbea na uongo umefanya uovu. Kama Mungu ameagiza ikumbuke siku ya Sabato itakase, fanya kazi siku sita, wewe usifanye kazi na usiitakase, umefanya dhambi. Umefanya dhambi. Kama Mungu ameagiza usijichongee sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala chini duniani, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema usijifanyie sanamu yote ya kuchonga, hata mfano wa malaika au mfano wa Yesu. Ni sanamu la kuchonga unaliweka hapo na unaanza kulipigia magoti, si salama. Amri ya pili inakataza. Kwa hiyo dhambi inafanya pia baadhi ya vitu Mungu asivisikilize kutoka kwako, ikiwemo hata maombi yako. Katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 9 anasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo usiposikia sheria za Mungu, hata sala ya kwako unayoiomba ina uwezo wa kuwa chukizo mbele za Mungu. Condition, vigezo na masharti. Kwa hiyo inabidi ufuate maagizo ya Mungu. Lakini pia katika hicho hicho kitabu cha Mithali 28 mstari ule wa 13 anasema yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali azungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kama unajua nimevunja maagizo ya Mungu, nimemkosea Mungu, inabidi sasa uende kwa Mungu, mwambie Mungu nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, naomba unisamehe. Usiende sehemu yoyote ile kwa wenda mchungaji au mtume au nabii au kwa padri kumwambia. Piga magoti chumbani mwako, mwambie Mungu nimekosea, naomba unisamehe. Mungu anakusikia ukimuomba. Mungu hajaelekeza kwenye Biblia ya kwamba dhambi zinasamehewa na binadamu. Hata wachungaji nao saa nyingine wanamhitaji Mungu awasamehe. Hata mapadri na wao huwa wanapiga magoti wanamwomba Mungu awasamehe. Hakuna mkamilifu hata mmoja, sababu Adamu alitenda dhambi, wote ni wa dhambi. Kwa hiyo anayestahili kuombwa ni Mungu peke yake. Nenda mwambie, ukificha sasa ndio itakuwa shida. Mwambie Mungu nimetenda dhambi, na ukitoka hapo mwambie Mungu akusamehe. Ukishatoka hapo magotini, ukishamwomba msamaha, amini Mungu amesikia na amekusamehe dhambi zako zote. Kitu kingine ambacho nahitaji ukielewe ni hiki. Katika kitabu cha Yeremia 24 mstari ule wa 6 mpaka wa 7 anasema, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga, wala sitabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Kwa hiyo ni masharti haya.
Ahadi zimetajwa hapo, sitawabomoa, nitakuwa Bwana wao na mambo mengi, lakini mwishoni anasema kwa maana wamenirudia kwa moyo wote. Kumrudia Mungu ni kuomba Mungu akusamee. Kumrudia Mungu ni kuja na kukiri ya kwamba nimekosea, Bwana naomba unisamee. Israeli walipokuwa wakifanya hivyo, Mungu aliendelea kuwapigania na kuwashindia. Katika kitabu cha Yeremia 7 mstari ule wa 23 hadi wa 24 anasema, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Ni mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Lakini hawakusikia wala kutega sikio lao, bali nilikwenda kwa mashauri yao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Sasa kitendo cha kufanya hivi ndio kiliwafanya kipindi fulani Israeli wakapata shida kukengeuka na kufanya dhambi kadha wa kadha. Ninaenda kugusa sasa kitu cha mwisho, alafu ni kuombee. Hapo tumeona dhambi jinsi ambavyo inafanya Mungu anachukia. Mungu ni Mungu mwenye wivu, pia anachukia. Anachukia pale ambapo tunapokuwa tunamkosea, na sasa huwa anatamani tujirudi na kumuomba msamaha. Kama katika mahusiano ya mme na mke tu huwa tunaombana msamaha na yanaisha, vivyo hivyo hata kwa Mungu huwa inatakiwa iwe. Kitu kingine kinapatikana katika kitabu cha Isaya. Nitasoma Isaya 30 na nitasoma pia Isaya 57. Katika kitabu cha Isaya 30 mstari wa 15, Biblia inasema maneno haya: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi. Sasa hapa angalia condition iliyopo katika kupokea ahadi. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi. Sikiliza anavyosema: kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Ili uokolewe inabidi urudi kwa Bwana. Ili uokolewe na kupata nguvu inabidi urudi kwa Bwana. Ili upate matumaini inabidi urudi kwa Bwana. Inawezekana kuna mtu ananisikia hapa ametanga mbali sana, amekuwa mwana mpotevu. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani, Bwana atakusaidia. Kitabu cha Isaya 57 na ule mstari wa 15. Biblia inasema maneno haya: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa patakatifu. Anasema nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Kuna mtu ametanga mbali na fahamu. Siku ya leo ni wito wangu ya kwamba kama umetanga mbali na Bwana, yawezekana ulikuwa ni Mwadventista msabato mzuri kabisa, lakini sasa umezunguka huko na huko. Huenda ulienda migodini wakakudanganya, wakakwambia huenda dhahabu inapatikana kwa kwenda kwa waganga. Dhahabu ni ya Mungu, lakini wewe ukaenda kwa waganga na umetanga mbali, na sasa shetani anaendelea kukuyumbisha huko. Leo ni wito wangu ya kwamba rudi nyumbani, njoo kwa Yesu. Yesu atakusaidia, na dhahabu ni za Yesu. Yesu atakupa zawadi, atakupa hizo dhahabu. Wengi nimewaona, na kuna marafiki zangu wanachimba mgodini na wana migodi yao, wana mashimo yao sehemu na sehemu, wanategemea tu jina la Bwana na Bwana anawawezesha na wanaishi vizuri kwa amani bila masharti yoyote ya waganga. Inawezekana ulitanga mbali ukawa mlevi, ukawa ni mtu ambaye ni kahaba, ukaacha kusikia sauti ya Mungu. Bwana anasema anafurahishwa na mtu anayerudi, na yeye anayekaa mahali palipoinuka patakatifu atakuvuta zaidi na atakuwa pamoja nawe, atakupokea. Hakuna dhambi kubwa ambayo mtu ametenda Mungu asiyoweza kuisamehe.
Hata kama uliua, hata kama ulifanya uchawi. Majuzi nimekutana na mama mmoja, yeye alitanga mbali akapata mapepo ya kumfanya yeye kuwa mganga. Kawa mganga kwa miaka zaidi ya miwili. Miaka zaidi ya miwili. Na tulipokutana naye amekuja siku ya Sabato, akawa ametoa yale mavitu yao ya kiganga wakachoma yote. Niliona Mungu akimfungua mapepo yote yakawa yanakimbia, yanaaga, anasema tunaondoka. Maana tayari huyu mama ameyakataa, amekuja kwa Yesu. Ukija kwa Yesu unafunguliwa. Ukija kwa Yesu unabarikiwa. Ukija kwa Yesu unakuwa na furaha na amani. Masharti yote yale ambayo umepewa huko na Ibilisi yanaondoshwa, na hapa inakuwa ni furaha na amani tele. Nikusii na kuomba yote tuliyojifunza, vigezo na masharti hii hivi uvizingatie, na itakuwa baraka kwako, na itakuwa ushindi wako, na itakuwa furaha yako, na itakuwa amani yako, maana utaziona baraka za Bwana. Nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, limediwa jina lako kwa ajili ya mtoto wako ambaye amesikia ujumbe huu. Endelea kumsaidia afuate vigezo na masharti vyote ambavyo umevielekeza katika kupokea ahadi. Tutakapokuja kujifunza sehemu ya pili, endelea kutusaidia zaidi. Neema yako yatosha, watendee watu wako muujiza. Wote watakao kurudia wewe wapokee, na endelea Yesu kuwaumbia mioyo mipya na wafungue kabisa katika vifungo vyote ambavyo shetani amewafunga. Katika jina la Yesu, amina.